Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ndio. Hapa. Amina.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Yes.
Kitabu cha Yohana, Yohana ile sura ya 16 na mstari wa 32 na wa 33. Soma pale.
Kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 32 na 33.
Soma.
Nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama, saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao na kuniacha mimi peke yangu.
Ndio. Yesu peke yake.
Walakini Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Mungu akupe neema.
Amina.
Watakaotawanyika mbele yako wawe ni maadui zako, na watakao kukusanyika mbele yako wawe ni malaika watakao kusaidia.
Amen. Amina. Ndio.
Nisikilize vizuri, kuna nyakati zinakukabili ambapo hutaona wanadamu wenye roho mbaya, hata ndugu zako wa damu.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Na wewe ni binadamu unahitaji faraja.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninaamuru malaika take over katika jina la Yesu.
Amina.
Naamuru malaika achukue nafasi hiyo. Hey.
Amen.
Kila mahali wanapokukimbia wanadamu wasiokutakia mema, malaika achukue hiyo nafasi.
Amina. Amen.
Natabiri malaika achukue hiyo nafasi.
Amina.
Wanapokutenga malaika akusogelee.
Amen.
Wanapokuacha malaika akusogelee.
Amina. Amen.
Wanapojaribu kuwa mbali na wewe, wakikushangilia kwenye vita, Mungu atume kikosi cha malaika wa vita wakupigania na kukushindia kwenye huo mchezo.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Uko tayari kuondoka na ushindi wa malaika?
Niko tayari, walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yuko pamoja nami.
Endelea.
Mstari wa 33.
Hey!
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu.
Ehe. Ehe.
Ulimwenguni mnayo dhiki, mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Ulimwenguni. Hey! Nani wa kwanza kushinda?
Yesu,
Yesu. Gusa jirani mwambie na mimi nitashinda.
na mimi nitashinda.
Kuanzia sasa hivi na declare popote kuliko na ushindani, Mungu akupe ushindi, wewe uibuke kuwa wa kwanza pale.
Amen. Amina. Oh yes. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza amina ambayo ni kubwa zaidi.
Amina.
Nisikilize vizuri.
Amen.
Yesu ndio chanzo cha kushinda kwetu.
Amina.
Anasema ulimwenguni kuna dhiki sana, lakini mimi nimefanya nini?
Amina. Nimeshinda.
Nimeshinda.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo jipeni moyo na ninyi mtafanya nini?
Mtashinda.
Mtashinda. Uwe na moyo wa ushujaa.
Ushujaa. Amina.
Piga kifua, sema mimi ni shujaa wa Yesu.
Mimi ni shujaa wa Yesu.
Shujaa wa Yesu ni mashujaa waliobarikiwa.
Amina.
Kwa sababu kuna shujaa waliolaaniwa ambao na wenyewe wanahesabika kama ni mashujaa katika ufalme wa shetani, lakini wao ni kuanguka kila siku.
Amen.
Wameshatabiriwa kwenye maandiko. Kitabu cha Samuel wa pili ile sura ya kwanza na mstari ule wa 19. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Amina kidogo hainisaidii chochote katika ibada hii.
Amina.
Hebu soma pale.
Samueli wa pili sura ya kwanza na mstari wa 19. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Walio fahari yao, e Israeli, juu ya mahali pako palipoinuka, wameuawa.
Ehe.
Jinsi mashujaa walivyoanguka.
Jinsi mashujaa walivyofanya nini?
Anguka.
Natabiria mashujaa wote wa ufalme wa giza waanguke katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Kuna mashujaa waliobarikiwa na Mungu.
Amen.
Ni wale waliopewa neema ya ushujaa.
Amen.
Uwe na moyo wa ushujaa.
Amina.
Mungu anawatahadharisha watakatifu wasiwe na mioyo ya nyama.
Amina.
Mioyo ya unyonge.
Ndio.
Mioyo iliyo dhaifu.
Amen.
Anasema muwe na moyo wa ushujaa.
Amen.
Ushujaa ni kupiga na kushinda.
Amina.
Na kupokea upako wa kushinda tena.
Amen.
Ushujaa ni kupiga na kuua.
Amina.
Labda nikunyoshe maelezo vizuri, unaweza ukanielewa.
Amen.
Sasa usiende kupiga majirani.
Hapo.
Sheria itakubana.
Amina.
Ushujaa huu ni wa rohoni na kupaka mafuta. Kila neno utakalolitamka ndio litakalofanikiwa.
Amen. Amina.
Huwezi kushindwa.
Amen.
Yesu akiwa upande wako.
Amina.
Hakuna kitu cha namna hiyo.
Amen.
Vita ya majeshi ya pepo wabaya utashinda.
Amina.
Vita ya karama na vipawa utashinda.
Amen.
Vita ya huduma utashinda.
Amen.
Vita ya uchumi utashinda.
Amen.
Hawaitiki. Sema vita baada ya kupata.
Vita baada ya kupata.
Sema amen, ubarikiwe sana.
Amen.
Musa aliitwa na Mungu.
Amen.
Na alitengwa toka tumboni mwa mama yake.
Amina.
Ili awakomboe Israeli kutoka katika nchi ya Misri.
Amen.
Kuelekea katika nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi ya Kanani.
Amen.
Na hayo ndiyo maelekezo ya Mungu aliyompa.
Amina.
Sema amen, ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza amina tena.
Amina.
Lakini wakati anapozaliwa, watoto wote wanauawa.
Amen. Amina.
Anapata bahati ya kuokotwa na binti wa Farao.
Amen.
Na kwenda kulelewa katika nyumba ya Farao.
Amen.
Wakati ameanza kufika umri wa kukomaa, akaanza kuona umuhimu, akajitambua yeye sio Misri, ni Mwebrania, ni Mwisraeli, ni Myahudi, ni mtu aliyebarikiwa.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Na akagundua wako kule kimakosa.
Amen.
Waliuzwa na anatakiwa watoke kule.
Amina.
Siku moja akakutana na Misri na Mwisraeli wanapigana.
Amen.
Kwa sababu alijua Waisraeli ni ndugu zake.
Amen.
Akampiga yule Misri, akamuua kwa kuwatetea Waisraeli wenzake.
Amen. Amina.
Akaja siku ya pili, amesema siku ya pili.
Siku ya pili.
Akakutana sasa anayepigana siku hiyo, sio tena Misri na Mwisraeli, ni Mwisraeli na Mwisraeli.
Amen. Amen. Amen.
Kama kawaida yake.
Amen.
Akaingia katikati, anataka kuwaamua.
Amen.
Aliua kwa siri ili ndugu zake wamfichie siri.
Amen.
Lakini anapotaka kuwaamua kwa mabavu aliyokuwa nayo.
Amina.
Sema amen, abarikiwe sana.
Amen.
Manake nini? Musa alikuwa amebarikiwa.
Amina.
Alikuwa na upako wa kupiga na kuua.
Amen.
Upako wa kishujaa.
Amina.
Na kuvuvia huo upako kuanzia sasa.
Na upokea.
Wote walio kinyume na wewe, utakapowapiga kwenye uchumi, piga na kuua kabisa.
Amen. Ndio. Amina.
Nani aruke kama risasi aseme napiga na kuua?
Napiga na kuua.
Utakuwa bilionea na kuona bilionea anayekuja kesho.
Napokea.
Kwenye eneo la uchumi ruka juu sema napiga,
piga
na kuua kabisa.
Na kuua kabisa.
Wanaokupinga kwenye uchumi wapigwe na kufa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Hawaitiki sasa, nashindwa kuelewa.
Amen.
Hawana nguvu katika kuitika, nashindwa kuelewa.
Amen.
Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda, naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ndio. Hapa Amina.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Nimeambatana na binti anaitwa Jennifer Mboje, ni rafiki yangu, tulikutana ofisini kwangu. Basi baada ya kukutana hapo akaja nyumbani kwangu. Siku hiyo akashinda nyumbani. Alipoondoka kufika nyumbani akaambiwa kwamba kuna simu imetoka Sumbawanga, mtoto wako amefariki ghafla, ana miaka 8. Basi
Huyu dada sasa akapigiwa simu, mtoto wake amekufa.
amekufa ghafla.
Ehe.
Akanipigia simu, nikamwambia njoo asubuhi kabla sijaenda kazini.
Nyumbani kwako.
Akaja ndio.
Ehe.
Akaja nyumbani, nikampa nauli, nikamwambia nenda, chukua na haya mafuta kidogo, ukifika mpaka huyu mtoto wako na wewe ujipake, kwa sababu kule hujakaa muda mrefu. Huyu binti hana baba wala mama. Basi
Ampake yule mtoto marehemu sasa aliyekufa.
hapana, aliondoka na huyu mtoto hapo.
Ehe.
Basi alipoondoka kufika kule akakaa, kesho yake akazika. Baada ya kuzika akakaa wiki 2.
Akamzika yule mtoto wake aliyekufa. Ehe.
Wakamzika. Walipomzika wamekaa siku 10. Siku ya 12 anaondoka, akamwambia mke wa babake mkubwa, jamani mimi naaga, kesho naondoka. Akamwambia, he, unaondokaje sijamshika huyu mtoto ulioniletea mchumba wangu?
Huyu aliyepakwa mafuta sasa.
Akamwambia yule mtoto aliyepakwa mafuta.
Ehe.
Basi
Ni yule aliyebebwa pale.
ndio.
Ehe.
Basi akamwambia ngoja nimnyonyeshe. Yule mama akaingia ndani. Kuingia ndani huyu akachukua tena mafuta akampaka mtoto haraka haraka. Yule mama huyu hapa.
Huyu sasa. Ehe.
Yule mama alipotoka ndani akaja akamchukua mtoto. Alipomshika mtoto akapigwa shoti, akaanguka chini.
Akapigwa shoti akaanguka chini.
Akaanguka chini.
Ehe.
Mara pili akachukua tena akapigwa shoti, akaanguka chini.
Hey. Mara ya pili.
Ndio.
Ehe.
Mkono ukalemaa pale pale.
Akapata stroke. Wewe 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 wewe.
Ungechapa mikono mizito, ongeza vigelegele vikubwa.
Ehe.
Basi akawa anasema mtoto wako yuko pale, mtoto wako yuko pale pale. Akamwambia pale wapi? Yuko pale. Sasa watu wazima wakamwambia mtoto yuko wapi? Akasema sijui. Lakini wakikuwa na huyu anamwambia mtoto wako yuko pale hajafa.
Yule mchawi sasa anamwambia mtoto, anamuonesha mahali mtoto alipo, yule ambaye amezikwa, akamwambia yuko pale hajafa.
Yule mchawi. Yule ndio hajafa.
Ehe.
Wale wazee wakambana, akakataa. Huyu hapa aliponipigia simu nikamwambia wewe ondoka hapo, rudi. Kesho yake akarudi.
Alipofika hapa, mimi ile picha yule mtoto natembea nayo kila siku, nakuja nayo hapa.
Ukawa unakuja na hiyo picha kanisani.
Nakuja nayo hapa.
Yule aliyekufa.
Ndio.
Ehe.
Kila tunapopata mafuta nasema huyu mtoto huko walikomweka wamwachie awe huru. Na huyu aliyemfanyia hivyo akate moto. Yale mafuta tarehe 5 nikayachukua nikapaka, yalikuwa ni machungu sana. Basi baada ya kumpaka, kwanza yule mama alifariki.
Yule mama akakata moto.
Yule mama alikata moto
kwa kumshika mtoto aliyepakwa mafuta.
Ndio.
Wewe unafanya nini kwenye kiti chako?
Ruka juu, chapa mikono yenye ujazo, ongeza na vigelegele vikubwa.
Ehe.
Baada ya yule mama kukata moto, watoto wa yule mama ukampigia huyu simu. Umemfanyia nini mama yetu?
Watoto wa yule mama mchawi.
Yule mama mchawi.
Wanampigia huyu sasa.
Ndio. Ulichomfanyia mama yetu tutakuua.
Ehe.
Akasema sijamfanyia mama yenu kitu. Mwambie alitaka kufanya nini kwa mtoto wangu?
Ehe.
Amekutana na upako wa Musa.
Kakutana na upako wa Musa. Ruka juu.
Yeah.
Ehe.
Sasa ile tarehe 5 yale mafuta yaliyokuwa machungu, nikawa napaka ile picha kila siku naisemea. Nimeenda nyumbani. Kesho yake, kesho kutwa yake huyu ananipigia simu, ananiambia mama umerudi nyumbani? Nikamwambia bado. Unasemaje Jennifer? Akaniambia nimepigiwa simu na dada, kuna kimbunga kimetokea pale nyumbani. Kimbunga kinatoka nyumba ya pili kinaingia kwenye mbuyu.
Ehe.
Ule mbuyu baada ule kimbunga kupita, wanatoka nje wakamkuta Josephine mtoto wa huyu aliyefariki.
Aliyezikwa.
Yeah! Wewe wewe wewe, kwa nini bado hujaruka juu? Hebu chapa chapa chapa.
Tuseme nini mbele za Bwana?
Yes.
Mungu anayelipa uso kwa uso.
uso. Amen.
Yule mtoto aliyefufuka yuko wapi?
Sasa hivi yuko Sumbawanga. Dada yake amemfungia chumbani. Wakimwambia ulikuwa nyumba gani? Anasema
Anaonesha kule walikokuwa wamemchukua.
Anaonyesha kule walikokuwa wamemchukua.
Ambako ni kuliko kutokea msiba.
Ndio.
Jamani, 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 jamani.
Sasa changamoto iliyopo, wale waliofiwa na mama yao wanamwambia ukija huku Sumbawanga tunakuua.
Wanamwambia huyo akienda wanamuua.
Wanamuua kwa sababu amemuua mama yao. Changamoto ya pili, yule mtoto walimpeleka kwenye makanisa mengine ya kiroho, ameombewa mpaka leo hajaweza kuongea.
Yule mtoto nataka wamlete, wapandishe gari waje naye.
Yes! Yes! Woo!
Yesu amekula ng'ombe mzima ashindwe mkia.
Hawezi kushindwa kabisa. Lazima kazi imalizike.
Mafuta ya ngomeni huwezi kulinganisha na mafuta ya mahali pengine.
Amen.
Fikiria taratibu.
Yes.
Hebu sema vita kila hatua.
Vita kila hatua.
Kila unaposhinda inainuka vita mpya.
nyingine.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Levina Sebastiani. Na shuhuda mbili, nimekuja kumshuhudia mwanangu huyo hapa, alikuwa anaumwa. Amelazwa ICU mwezi mmoja na wiki mbili. Na tatizo la kumfanya mpaka afike ICU, alikuwa anaumwa tu na tumbo, akawa anaharisha vitu vyeusi na kutapika.
Akalazwa ICU.
Ndiyo.
Kwa muda wa miezi
Mwezi mmoja na wiki mbili.
Na nusu, sio?
Ndiyo.
Ehe.
Sasa nikampeleka Amana. Nilipofika Amana, wakaniambia huyu mtoto yuko vizuri lakini joto lake lipo juu sana. Kwa hiyo hapa inabidi tuangalie utaratibu mwingine.
Ehe.
Sasa pale wakati wanasema hivyo mtoto akazidi kulegea na macho yakawa yameenda juu, akaja daktari mmoja. Akawauliza, nyinyi mnafanya kitu gani hapa mpaka saa hizi hamuoni hali ya mtoto ilivyo? Yule daktari akakimbia haraka akaenda kuchukua ambulance, akaja akambeba mtoto mwenyewe, Akamuingiza kwenye ambulance, nikapelekwa Muhimbili. Nilipofika Muhimbili nikaingizwa emergency, wakaniambia sogea kwanza, nenda nje tumhudumie mtoto. Maana
Wakamchukua mtoto wakakutoa nje.
ndio wakaniambia hali yake ni mbaya sana.
Ehe. Mm.
Wakamhudumia, ilipofika saa 9 usiku, maana nilienda saa 4.
Mm.
Wamemhudumia emergency mpaka saa 9 usiku.
Mm.
Baadaye nikakabidhiwa mtoto, nikaambiwa tunakupeleka wodini.
Mm.
Sasa nikapelekwa ICU.
Mhm.
Wakati natoka emergency waliniambia tunakupeleka wodini.
Mhm.
Nikaingizwa hapo ICU, nesi akaniuliza, unajua hapo uko wapi? Nikamwambia niko wodini. Hujasoma hapo nje? Nikamwambia kwa nilivyochanganyikiwa mimi sijasoma. Nikaambiwa hapa ulipo upo ICU. Na ICU unaelewa maana yake? Nikamwambia sielewi. Akaniambia ni sehemu ambayo yani mgonjwa wako anahitaji ukaribu zaidi, tena zaidi ya sana. Nikaambia sawa. Ndo nikaambiwa kuna vitu vya kununua kwa ajili ya mtoto. Nikaenda kununua. Kakaa, baadaye inafika saa 4 asubuhi nikapelekwa wodini, nikaambiwa kumuona mtoto, wewe huwezi kukaa na mtoto. Kumuona mtoto ni mara 2 kwa siku, saa 12 asubuhi na saa 10 jioni. Utakuwa unamkamulia maziwa kila baada ya masaa 3 unamletea. Nikaambia sawa, nikapelekwa wodini. Nimekaa wodini, kila ikipita baada ya lisaa moja napigiwa simu ICU. Naambiwa hali ya mtoto mbona ni mbaya sana. Nikaambia sasa mimi nikabidi kutetemeka, niambia sasa mimi nitafanyaje mnavyoniambia hali ya mtoto ni mbaya? Maana mimi niko hapo hospitali sielewi. Haya, daktari mkuu akaniita, akaniambia mwanao atakuwa na madaktari watatu. Ana nesi, ana daktari msaidizi na ana daktari mkuu. Na ukija kwenye kitanda cha mtoto kuja kumsalimia au kumwombea, uruhusiwi kugusa kitanda cha mtoto. Natakiwa ukae mbali naye ili usije ukamwambukiza magonjwa ambayo yanatoka huko wodini. Nikamwambia sawa. Na kipindi hicho mtoto yuko hapo alikuwa hawezi kufumbua jicho. Mtoto kalala kwanza, sura sio ya kwake, sura ni ya mtu mwingine kabisa. Sura imekuwa ndogo. Sasa hiyo mimi sijui habari za Kuhani Musa. Sielewi, yani nipo tu, nipo tu. Naenda wodini nabaki nalia nalia. Sasa kuna siku moja nikachukua kisimu changu kidogo nikaenda nawasha washa redio. Mara nikawa nasikia piga piga piga. Nikasema hapa hapa.
Oh, ungempiga Yesu makofi mengi wewe, wewe, wewe. Chapa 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 chapa. Sema hapo ni safi sana. Woo!
Mhm.
Saa hiyo sasa mtoto ana wiki 2 hiyo, mpaka siku hiyo ilikuwa ni sijui ni baada nilishasahau. Siku hiyo mtoto alikuwa na wiki 2, hajafumbua jicho. Yaani mimi nikienda kumuona mtoto ni saa naenda tu naangalia picha narudi, naangalia picha narudi. Nikastopishwa, nikaambiwa hakuna kuleta maziwa wala hakuna kuleta chakula chochote. Sasa hiyo anatumia mpira wa mdomoni, anatumia wa puani, yaani kila mahali amejaa mipira. Ndio hivyo nikawa nasikiliza sikiliza. Sasa siku moja saa 3 usiku, siku hiyo ilikuwa ni ibada ya kushika msalaba.
Kama leo.
Ndio. Sasa nikasema leo lazima nisikilize ibada. Na hapo nilikuwa sina hata 100. Maana nilikuwa kila siku lazima nipime kipimo cha 18,000 cha ABG. Sasa siku hiyo nikasema yani hapa naomba Mungu tu wasiniambie kuwa kuna kipimo cha kupima, ili hii hela nilotumiwa ya kipimo nitoe sadaka ili mwanangu afunguliwe.
Ungemwongezea Yesu makofi wapendwa.
Mhm.
Ikabidi nirudi wodini nikasubiri mpaka hiyo muda ulipofika, ikawa sadaka ya kwanza, nikatuma 5,000. Nikaandika kwenye message, nikaambia naombeni, maana mimi mwenyewe siwezi kuomba vizuri, nikifika kule ICU nikiona mashine nachanganyikiwa, siwezi hata kuomba, natetemeka.
Mhm.
Wakanitumia tena message wakaniambia usijali, Mungu ni mwema, mwanao atapona.
Mm.
Ikaja tena sadaka ya pili, nikatuma shilingi 5,000, ikawa 10,000.
Mm. Mm.
Sijali nitakula nini, sijali kama wataniambia inabidi ufanye haraka ulete kipimo cha ABG, sikujali yani. Nikakaa kidogo, nikaenda kwa mchaji wa wodi ya ICU. Nimebeba simu saa hiyo nataka nikasikilize nikaeke kwenye sikio lake.
Inchaji akaniambia umekuja kufanyaje usiku huu saa 8? Nikamwambia nakuomba, mimi sielewi, wewe mwenyewe umeniambia huyu mtoto hali yake ni mbaya, kwa kuwa daktari wake ametoka, naomba niende nikafanye maombi. Akachukua simu, ikiwa redio inaongea, mtumishi anasema piga, kama kuna ugonjwa sijui piga, roho ya mauti piga. Mimi sijaomba, nikachukua tu ile simu nikaweka kwenye sikio.
La mtoto.
Nikachukua shuka nikafunika kwenye sikio. Mimi nikasogea pembeni, nikabaki nimesimama. Nimekaa kama nusu saa. Nikachukua simu nikaondoka. Nimefika saa 9 kurudi kwenda kuangalia kama naweza nikaambiwa nipeleke chakula. Wakasema uruhusiwi, uje asubuhi saa 12. Saa 12 naenda nikakuta mtoto kafungua macho.
Wewe ungesimama baba mama, ungenyanyuka, mpige Yesu makofi ya shangwe kabisa. Ruka juu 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 juu. Sema amina.
Mimi nimekuja hapa kumshuhudia Mungu na kumwaibisha shetani.
Vizuri sana.
Hakika Mungu wa kuhani Musa hapa hii madhabahu hii. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante.
Ehe.
Nilitoka nikiwa na miaka 15. Nilikuwa nasumbuliwa na ganzi mikono yangu hii.
Aise?
Yaani nafika wakati nawasha moto naitenga kwenye moto hivi lakini sisikii moto.
Unakufa ganzi miguu na mikono.
Mikononi tu.
Toka ukiwa na miaka 15. Sasa hivi una miaka mingapi?
38. Kwa hiyo nikiitenga hivi kwenye moto lakini sisikii. Nachemsha maji naidumbukiza mle lakini sisikii. Inafika wakati siwezi kulala usiku, inabidi niamke nikae ndo nasinzia ninakaa. Nikaenda kwa waganga, nikaenda hospitali, nilitumia dawa lakini hakuna. Na nilikuwa nadharau sana redio hii nikiisikiliza nasema kwa nini unasikiliza redio hii, mimi sipendi, mnapenda miujiza. Lakini siku niliyoambiwa na jirani yangu nije hapa na sikuwa na nauli, lakini nikanambia nenda tu.
Redio ulikuwa unaisikia unaidharau sana.
Nilikuwa siipendi hata kuisikia.
Ehe.
Kwa hiyo yule jirani yangu akaniambia twende utapona hii mikono. Siku ya tarehe 24 mwezi wa 10 ndo nikaja hapa. Toka nilivyokanyaga hiyo siku nalala vizuri nasuka wateja wangu.
Ganzi imetoweka kabisa.
Yes. Kabisa.
Ya miaka 20.
Ndio.
Ungenyanyuka umpe Yesu makofi mazito.
Amen.
Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.